Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mlipuko wa virusi vinavyoathiri mapafu nchini China wasababisha vifo vya zaidi ya watu 15 huku onyo la kusafiri likitolewa. Walimu katika eneo la Garissa nchini Kenya watishia kuhama wakihofia usalama wao kutokana na tishio la Al-Shabaab.
Wanatuuliza kwa nini mnalia, wengine wameuawa na nyinyi mko hai. Lakini hiyo scenario ingekufanya ukose kutiririkwa na machozi.
Watu milioni 3 kufungiwa kutumia laini zao za simu nchini Tanzania baada ya kutosajili kwa alama za vidole.
Na katika michezo siku huu, ligi kuu ya England inaendelea. Manchester United wanashuka uwanjani dhidi ya Burnley, lakini majeraha ya wanyang'anya wachezaji muhimu kikosini ikiwemo washambuliaji wao.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Na watu 17 sasa wamethibitishwa kufa kutokana na virusi vipya vya homa ya mapafu nchini China, huku shirika la afya duniani likijiandaa kufanya mkutano kujadili mlipuko huu. Karibu watu 550 wameambukizwa. Wote waliofariki ni kutoka eneo lililopo karibu na mkoa wa Wuhan ambapo virusi hivi viligunduliwa mwanzo. Wakuu nchini humo wanawashauri watu wasisafiri au kwenda au kutoka katika eneo la Wuhan. Shirika la Afya Duniani litaamua iwapo mlipuko huu utatangazwa kuwa dharura ya kiafya na vile vile kuhitaji msaada wa kimataifa. Esther Kahumbi anatusimulia zaidi.
Ni mji ambao upo katika tahadhari kuu, Wuhan, ambapo virusi hivi ambavyo bado havieleweki vilijitokeza kwanza, unajiandaa. Hospitali kadhaa hapa tayari zina idadi kubwa ya watu walioambukizwa. Zaidi ya wauguzi 12 wameambukizwa pia. Kirusi hiki ambacho kinasababisha homa mbaya ya mapafu kinaonekana kuenea unapomkaribia mtu ambaye tayari anacho. Kuna wasiwasi haswa kabla ya mwaka mpya wa Kichina, wakati mamilioni watakuwa wakisafiri. China inasema hali imedhibitiwa, lakini idadi inatarajiwa kuongezeka. Mlipuko huu tayari umeripotiwa katika maeneo kadhaa ya China ikiwemo Beijing na Shanghai. Idadi ndogo imeripotiwa katika mataifa mengine ya eneo hilo, watu wawili Thailand na mmoja Japan, mwingine Korea Kusini. Na sasa Marekani imethibitisha mtu mwingine, msafiri kutoka China ambaye alianza kuumwa akiwa Seattle. Mara ya mwisho kirusi cha korona kilijitokeza ni wakati kilisambazwa kutoka kwa ngamia hadi binadamu nchini Saudi Arabia mwaka 2012. Zaidi ya watu 400 wamefariki tangu wakati huo kutokana na homa ya Mashariki ya Kati. Virusi hivyo haviambukizwi rahisi kutoka kwa mtu hadi mwingine, lakini pia vimehusishwa na soko la vyakula vya bahari nchini China.
An animal source
Kulingana na taarifa tulizonazo ni kama chanzo cha mlipuko huu ni mnyama. Kuna maambukizi machache ya kati ya mtu mmoja hadi mwingine.
Shirika la Afya Duniani limetangaza dharura ya kiafya mara 5, ikiwemo maradhi ya Ebola na homa ya mapafu ya nguruwe. Wataalam wanatathmini iwapo mlipuko huu ni hatari kiasi kutosha wao kutangaza kuwa dharura.
They will be looking at what measures might be necessary in order
Watakuwa wakiangalia hatua zitakazohitajika ili kudhibiti mlipuko huu. Kwa hivyo watatathmini kwa misingi mitatu. Je, ni ya kawaida? Inasambaa kimataifa? Na je, kuna hatari ya kutatiza usafiri na biashara?
Ukaguzi unaendelea katika viwanja vya ndege duniani. Kuna mwito wa dharura kwa wanasayansi kuanza kutengeneza chanjo mpya. Haijabainika mwelekeo ambao mlipuko huu utachukua, lakini wakuu wa afya wanafanya wawezavyo kujiandaa. Esther Kahumbi, BBC.
Na mtu ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Habari hizo za virusi vilivyoibuka nchini China.
Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Bunge la Burundi limepiga kura na kukubali kumlipa dola nusu milioni Rais Pierre Nkurunziza na apewe nyumba ya kifahari huku akijitayarisha kung'atuka madarakani. Rais Nkurunziza ameahidi hatogombea uchaguzi tena unaotarajiwa kufanyika mwezi Mei. Muswada wa sheria ambao umewasilishwa kwa baraza la mawaziri kuthibitishwa unamzawadia mshahara kwa maisha yake yote. Wabunge pia wamependekeza kuwa Bwana Nkurunziza apewe cheo cha kuwa kiongozi mkuu wa Burundi. Iran inasema itajaribu kuchambua data kutoka katika chombo cha kunasia sauti cha ndege ya abiria iliyoidungua licha ya kuwa nchi hiyo haina kifaa maalum ambacho kinahitaji kufanyia kazi hiyo. Maafisa wa serikali mjini Tehran wamesema wameomba msaada kutoka Ufaransa na Marekani lakini hawajapata majibu. Rais Trump amesema Marekani inaongeza nchi nyingine zaidi katika orodha yake ya mataifa yaliyopigwa marufuku ya watu kuingia nchini humo. Akizungumza katika mkutano wa uchumi wa dunia mjini Davos, Bwana Trump amesema mabadiliko yaliyofanywa yatatangazwa hivi karibuni. Taarifa zinasema nchi 7 zitaongezwa katika orodha hiyo ikiwa ni pamoja na Tanzania, Nigeria, Eritrea na Sudan. Raia wa nchi ambazo tayari zimo katika orodha hiyo hawawezi kwenda Marekani au watakabiliwa na vizuizi vikali. Idadi kubwa ya walimu katika kaunti ya Garissa nchini Kenya wametishia kuhama eneo hilo wakihofia usalama wao. Wapiganaji wa Al-Shabaab wameishambulia Kenya mara 6 tangu mwishoni mwa mwezi Disemba hadi sasa. Zaidi ya watu 25 wameuawa. Miongoni mwa waliouawa katika mashambulio ya hivi karibuni katika eneo la Garissa ni walimu watatu na wanafunzi watatu, huku serikali ikisisitiza kuwa imeimarisha usalama. Ferdinand Omondi anatuarifu zaidi kutoka Garissa.
Lucy anajiona mwenye bahati kuwa hai. Yeye ni miongoni mwa wachache waliowahi kuvamiwa na wapiganaji wa Al-Shabaab na kuishi kutoa ushuhuda. Lucy ana kumbukumbu ya usiku manane mwezi huu wa Januari alipoamshwa na sauti za milio ya risasi. Alijificha chini ya kitanda huku mwanawe mwenye umri wa miaka 2 akimkumbatia. Alinusurika kifo akiwa na walimu wenzake wawili wa kike huku wenzao watatu wa kiume wakiuawa.
Sasa hata tukitoka wakituambia pole, tunalia tu, wanatuuliza kwa nini mnalia, wengine wameuawa na nyinyi mko hai. Lakini hiyo scenario haingekufanya ukose kutiririkwa na machozi. Mimi kurudi Kamuthe tena na yale ambayo nilishuhudia usiku huo, mimi kurudi Kamuthe tena siwezi.
Shule ya msingi ya Kamuthe ilidhaniwa kuwa salama. Iko umbali wa kilomita 200 kutoka mpaka wa Somalia na kuna kituo cha polisi. Hata hivyo, wanamgambo wa Al-Shabaab walivamia shule hiyo na kituo hicho cha polisi na kukichoma. Shambulio hilo limeibua wasiwasi miongoni mwa wafanyikazi wa umma katika eneo hilo. Walimu kutoka maeneo mbalimbali Garissa wamekuwa wakimiminika katika ofisi ya tume ya huduma za walimu kuomba kuhamishwa, huku baadhi wakiwa tayari wamefungasha virago. Wengi wameomba kupelekwa katika maeneo mengine ya nchi. Hata hivyo, tume hiyo inawahamisha katika shule zingine ndani ya Garissa.
Tangu hiyo incident ya Kamuthe kufanyika, tumekuwa na changamoto ya walimu wengi wakitaka kuhamia kaunti zingine, wahame kaunti ya Garissa. Lakini sisi kama ofisi tumekaa, tumeshauriana na serikali kuu na washikadau wale wengine.
Sio wengi watakubaliana na kauli hiyo, lakini serikali inakabiliwa na kibarua kigumu. Zaidi ya 50% ya wafanyikazi wa umma hapa Garissa kama vile walimu, madaktari na wauguzi wanatoka sehemu zingine za nchi ya Kenya, na ni wao ambao wanahisi kana kwamba wanalengwa na Al-Shabaab, kwa hivyo wanataka kuhamishwa. Ni suala ambalo limeweka serikali katika njia panda, manake wakiondoka basi huduma hizo muhimu ambazo wanatoa zitaathirika. Serikali imetuma vikosi vya wanajeshi kupambana na Al-Shabaab katika maeneo yanayopakana na Somalia, lakini watu 26 wameuawa tangu mwishoni mwa Disemba hadi sasa. Wakenya wengi wanaoishi na kufanya kazi katika kaunti zinazopakana na Somalia wameingiwa na wasiwasi na kuhoji ikiwa wako salama.
Tunavyoona ni kwamba genge la Al-Shabaab limeanza kutafuta mbinu badala ambazo walikuwa wanatumia hapo mbeleni na wameweza kupenya penya katika sehemu kadhaa za kaunti yetu ya Garissa. Licha ya hayo, tunasema kama Wanaohusika na usalama, tutahakikisha tunatembea katika kila kona ya kaunti yetu ya Garissa.
Kwa kiwango kikubwa Kenya ni nchi salama, lakini mashambulio ya kila mara yanayofanywa na wapiganaji wa Al-Shabaab yanaendelea kusababisha hofu. Ferdinand Omondi, BBC, Garissa.
Matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu siku huu. Watu 17 sasa wamethibitishwa kufa kutokana na virusi vipya vya homa ya mapafu nchini China, huku shirika la afya duniani likiandaa mkutano kujadili mlipuko huu. Karibu watu 550 wameambukizwa, wote waliofariki duniani kutoka eneo lililopo karibu na mkoa wa Wuhan ambapo virusi hivi viligunduliwa. Idadi kubwa ya walimu katika kaunti ya Garissa nchini Kenya wametishia kuhama eneo hilo wakihofia usalama wao. Wapiganaji wa Al-Shabaab wameishambulia Kenya mara 6 tangu mwishoni mwa mwezi Disemba hadi sasa. Zaidi ya watu 25 wameuawa. Mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania inasema kesho zaidi ya watu milioni 3 watafungiwa laini zao kutokana na kuzitumia bila usajili wa alama za vidole. Taarifa hizi zimekuja baada ya serikali ya nchi hiyo kutangaza siku ya mwisho ya usajili wa laini za simu ni Jumatatu ya wiki hii. Hata hivyo, serikali ya Tanzania imetoa utaratibu huu mpya wa kukata laini za simu kwa awamu, huku tayari watu zaidi ya 900,000 wakiwa wamekwisha fungiwa laini zao za simu. Hadi mwanzoni mwa wiki laini za simu milioni 20 zilikuwa hazijasajiliwa kwa kutumia alama za vidole. Humphrey Mgonja anatuarifu zaidi kutoka Dar es Salaam.
Wiki chache zilizopita, ofisi hii ya vitambulisho vya taifa ilikuwa na utitiri wa watu. Siku ya mwisho iliyowekwa ya kutumia laini za simu bila kusajiliwa kwa alama za vidole imefika, lakini zaidi ya watu milioni 8 hawajasajili namba zao. Baadhi ya watu ambao wamefungiwa namba zao kwa kutokuzisajili kwa alama za vidole wanasema kwamba hawajaathirika kwa kiasi kikubwa kwa sababu walikuwa wakitumia namba zaidi ya moja. Kundi la kwanza kufungiwa laini zao ni wale ambao wana vitambulisho vya taifa lakini hawajasajili namba zao, ambao ni zaidi ya 900,000, na watakaofuata ni wale ambao walijisajili kwa vitambulisho vya taifa lakini sio kwa alama za vidole, na kuhitimisha na wale ambao hawana namba za vitambulisho vya taifa. Wachache wameendelea kujisajili, wanasema hawataki kuhatarisha mawasiliano yao.
Nilikuwa na wasiwasi sana, manake mi ni fundi carpenter, nina wateja wengi ambao tunawasiliana kwa njia hiyo na kurushiana hela, na hata hivyo kwenye laini zangu kuna hela za wateja na za kwangu, kwa ningeathirika sana.
Nilitarajia kwamba nitatumia simu kwa sababu vielelezo vyote si nishafuatilia NIDA. Kwa hiyo hata kama wangezima, najua namba zangu ningekuja ningezipata, ningefungua namba yangu kama kawaida.
Nimekuja kutafuta namba ya NIDA ili nisajili laini yangu ya simu. Kwa hiyo nimefungiwa kabla hata tarehe. Bado sijapata, ambayo nimerudi baada ya wiki 2. Kwa sasa hivi sijajua, sasa itabidi niangalie utaratibu mwingine kama baba au mama wanaweza wakanisaidia kuongea na rafiki zangu, ndugu jamaa, marafiki, vitu kama hivyo.
Hapa Tanzania simu sio tu kwa ajili ya mawasiliano, lakini hutumika hasa kufanya miamala ya kifedha. Hii ina maana watu wachache ambao hawajaweza kujisajili na kufungiwa laini zao kutakuwa na athari kubwa kiuchumi.
Lakini tuliona kwamba ngoja tutumie hekima vile vile na vile vile kutumia njia ya kiungwana na kiustaarabu kuhakikisha watu wetu wanasajili. Ndio maana wengi hawajasikia maumivu kwa sababu hiyo. Lakini kama tungesema tu tuseme kwamba bilioni 5, ungeona kwenye maduka haya, ungeenda pale Mlimani City watu wamejazana, ungekuwa na kanyagana na kungekuwa na ugomvi.
Inaonyesha kwa sasa serikali imepunguza makali kuzifungia namba zote kwa wakati mmoja, lakini zoezi la kujisajili ni endelevu. Serikali inasema usajili huu ni kwa lengo la kupunguza wizi wa mitandaoni. Humphrey Mgonja, BBC, Dar es Salaam.
Maafisa wa usalama nchini Lebanon wamekabiliana na waandamanaji waliokuwa wamechukua udhibiti wa baraza la mji mkuu Beirut kupinga kuundwa kwa serikali mpya. Waziri Mkuu wa Lebanon Hassan Diab amekuwa na changamoto ya kutangaza baraza lake la mawaziri huku maandamano dhidi ya utawala yakikithiri, waandamanaji wakitaka mabadiliko ya mfumo wa kisiasa. Wazir Hamsin ana taarifa hiyo.
Viongozi nchini Lebanon walitarajia kuwa kutangazwa kwa baraza jipya la mawaziri kungewatuliza waandamanaji waliokuwa wanapinga serikali kwa miezi kadhaa.
wakitaka mfumo mzima wa siasa ufanyiwe mabadiliko. Hilo halikutimia. Saa chache baadaye, mamia ya watu walirudi tena barabarani.
Hatujaridhishwa na serikali hii. Tutaendelea kuwepo hapa kama wana mapinduzi wa amani. Tunataka Lebanon mpya isiyo na mafisadi. Tunataka serikali iwafikishe mafisadi mahakamani.
Vikosi vya usalama vilitumia vitoa machozi na maji ya kuwasha kukabiliana na waandamanaji. Maandamano nchini Lebanon yamekuwa yakiendelea tangu mwezi Oktoba mwaka uliopita. Wanataka mabadiliko, kuondolewa kwa siasa za kimadhehebu pamoja na kutimua tabaka la utawala wanalolilaumu kwa kuharibu uchumi wa nchi. Hali ni tete na waandamanaji wakaamua kudhihirisha hasira zao mwishoni mwa juma. Watu zaidi ya 400 walijeruhiwa. Lebanon ina waziri mkuu mpya Hassan Diab na baraza jipya la mawaziri. Anasema serikali itatimiza matakwa ya waandamanaji.
Hii ni serikali inayozingatia maslahi ya waandamanaji walioko nchi nzima kwa zaidi ya miezi mitatu wakiwa na hasira, na tutajitahidi kutekeleza wanayotaka. Tuwe na idara ya mahakama iliyo huru, turudishe fedha zilizoibwa ili kukabiliana na ubadhirifu wa mali ya umma.
Kauli hii haijasaidia kuwatuliza wale wanaoteta kuwa mfumo mzima wa siasa za nchi una kasoro. Wanasema wataendelea kuwepo barabarani hadi pale mabadiliko kamili ya utawala wa nchi yatakapofanyika. Wazir Khamsin, BBC.
Tutakaporejea, Beryl Wambani atakuwa hapa na habari za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani, BMW.
Asante sana Salim. Mechi tatu zitatifua kivumbi hii leo katika ligi kuu ya England na Manchester United watakuwa wakitafuta ushindi tena dhidi ya Burnley. Mechi nyingine itakuwa ya Tottenham wakiwakaribisha Norwich City nyumbani na kisha Leicester City kupambana na West Ham. Katika mechi zilizosakatwa hapo jana, Chelsea walitoka draw na Arsenal katika dabi ya London. Arsenal walikuwa na wachezaji 10 tu uwanjani kwa zaidi ya saa moja baada ya David Luiz kunyonyeshwa kadi nyekundu. Chelsea kwa upande wao watamkosa mshambuliaji Tammy Abraham baada ya kupata jeraha la kifundo cha mguu, na sasa meneja Frank Lampard amesema anatamani sana kuleta mshambuliaji mwingine. Katika mechi zingine, klabu mpya ya Mbwana Samatta Aston Villa walipata ushindi dhidi ya Watford na kuondoka eneo la hatari la kushushwa daraja, huku vijana wa Pep Manchester City wakipata ushindi mwingine dhidi ya Sheffield United. Southampton nao pia waliimarisha nafasi yao baada ya kuishinda Crystal Palace. Bournemouth pia wameshinda mechi yao ya kwanza tangu tarehe 2 Novemba baada ya kuwashinda Brighton, wakati Newcastle United wakitoka draw na Everton. Na katika tenisi ni siku ya tatu ya michuano ya Australia Open inayoendelea jijini Melbourne. Novak Djokovic ambaye ndiye bingwa mtetezi amemshinda nguvu mpinzani wake kutoka Japan Tatsuma Ito kwa seti tatu, na sasa katika raundi ya tatu atapambana na Yoshihito Nishioka kutoka Japan pia. Naye Roger Federer amemshinda Msabia Filip Krajinovic kwa seti tatu za 6-1, 6-4 na 6-1, na sasa atapambana na John Millman kutoka Australia katika raundi ya tatu. Kwa upande wa kinadada, Serena Williams ambaye sasa ameorodheshwa kwa wasaba bora duniani alikumbwa na wakati mgumu katika mechi yake dhidi ya Tamara Zidansek kutoka Slovenia, na sasa atakutana na Mchina Wang Qiang katika raundi ya tatu. Wawili hao walipambana awali katika michuano ya US Open mwezi Septemba. Binti Marekani Coco Gauff naye amejihakikishia kutana na bingwa mtetezi Naomi Osaka baada ya kushinda mchezo wake. Osaka ambaye ni watatu bora naye alimshinda Mchina Saisai Zheng kwa seti mbili za 6-2 6-4. Itakuwa mara ya pili mfululizo kwa Osaka na Gauff kukutana katika michuano mikubwa ya Grand Slam. Mchezaji bora kwa upande wa kinadada Ashleigh Barty pia alifuzu kwa raundi ya tatu. Shirikisho la kandanda Afrika CAF limealika Libya kucheza mechi ya fainali ya mashindano ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za nyumbani CHAN itakayoandaliwa nchini Cameroon. CAF imesema inatafuta timu ambayo itachukua nafasi ya Tunisia ambao walijiondoa katika michuano hiyo kwa sababu vilabu nchini humo havikutaka kuachilia wachezaji wao kushiriki michuano ambayo inahusisha wachezaji wa ligi za nyumbani pekee. Tunisia iliwashinda mabingwa wa CHAN wa mwaka 2014 Libya kwa magoli 3-1 ili kupata nafasi katika fainali ambayo inatakiwa Kuchezwa mwezi Aprili. CAF wanahitaji uamuzi ifikapo Jumanne wiki ijayo tarehe 28 Januari. Shirikisho ya soka ya bara Asia limehamisha mechi za awali za kufuzu Olimpiki kwa wanawake zinazopaswa kufanyika mwezi ujao kutoka mji wa Wuhan baada ya kuenea kwa virusi vya coronavirus. Mechi kati ya Australia Taipei ambayo iko chini ya usimamizi wa Uchina na wenyeji Uchina sasa imehamishwa hadi mji wa Nanjing kaskazini mwa Uchina. Mechi hizo bado zitachezwa tarehe 3 hadi 9 mwezi Februari na timu mbili bora za juu zitafuzu mechi ya mchujo ili kufuzu nafasi mbili za mwisho kwenye michuano ya Olimpiki jijini Tokyo. Ni hayo tu katika michezo. Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Naam, je, umechoshwa na hali ya kusubiri barua kwa muda mrefu? Miaka 85 iliyopita mwanasayansi mmoja wa Ujerumani alifikiria namna ya kutuma barua kwa kasi kwa njia ya roketi. Ingawa juhudi zake hazikufaulu, wazo hilo lilimpa moyo mbunifu mmoja wa hapa Uingereza kukamilisha juhudi hizo, lakini kwa njia tofauti kidogo. Alex Mureithi anatuelezea zaidi.
Hii huenda ikawa ndiyo huduma ya kipekee kabisa, kibarua kigumu zaidi cha anayewasilisha barua. Miaka 85 iliyopita, mfanyabiashara mmoja aliota kuanzisha huduma ya kwanza duniani ya kuwasilisha barua kwa kutumia roketi. Lakini jaribio la Gerhard Zucker kuwasilisha barua England kupitia juu ya maji hadi eneo la Isle of Wight halikutimia kama ilivyopangwa. Mwaka 1934 safari hiyo ya roketi haikufanikiwa na ilianguka. Alifukuzwa Uingereza kutokana na wasiwasi wa usalama.
Was his intention to develop
Hasa ilikuwa ni kupata njia tofauti ya kuwasilisha barua kwa kutumia roketi.
alternative mail being carried via rocket?
Je, huo ndio ulikuwa mpango au mpango ilikuwa ni kutengeneza hela kwa kuuza stempu?
Was that the plan, or was the plan to make money by selling stamps?
Sasa mbunifu mwingine Richard Browning amechukua jukumu hilo, na sio tu kwa kutumia roketi kurusha barua, bali kwa kutumia suti.
Nadhani roketi ikiwa peke yake itafanya jambo tofauti kabisa, lakini ukiwa katikati ya suti inayopata nguvu zake kutoka kwa roketi, nadhani hicho ni kitu tofauti kabisa.
First class delivery.
Richard hajawahi kuruka mbali kiasi hiki, ni umbali wa kilomita 1.3. Hufikia kasi ya kilomita 90 kwa saa na humchukua sekunde 75 kukifikia kisiwa.
First mobile, this is Saint Pierre. Yep, all safe and sound. Richard's landed. Over.
Nadhani nina barua ya kuifikisha. Wacha niende nikamtafute mwenyewe.
Ni miaka 85 baadaye, lakini hatimaye wazo la Gerhard Zucker la kutuma barua kwa roketi lapata stampu ya kukubalika. Alex Mureithi, BBC.
Tabu yote ya nini? Siuandike email au tuma ujumbe mfupi wa maandishi. Tuangalie ujumbe wako kuhusiana na simu kuzimwa Tanzania. Asante sana Sayenda Mabula, unasema agizo hili la kusajili lilitolewa muda mrefu sana. Huyu nani? Khalid Kachuru, yuko wapi Sayenda Mabula? Haya, Khalid, shukran sana. Unasema unahisi agizo hili la kusajili alama lilitengewa. Ujumbe mwingine, Sayenda huyu hapa anasema kwamba ni uzembe wao, serikali tangaza tangu zamani hadi muda ukaongezwa. Na ujumbe wa mwisho ni wa nani? Daudi Mdacho anasema wafunge tu maana hamna namna tena. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Usikose kuungana nasi hapo kesho pia majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.